Naam, mtazamaji bwana, mmoja kati ya vitu ambavyo vimemake headline huko mtandaoni ni kuhusiana na huyu bidada ambaye yeye bwana amekuwa akiwasema wadada wenzie ambao ni weusi. Yeye kidogo ana rangi. Sasa watu bwana wameanza kumind kutokana na kwamba amekuwa akizungumza maneno ya kashfa kwa wanawake wenzie ambao ni weusi, jambo ambalo limewatibua watu wengi sana huko mtandaoni, hususan wadada wenzie, ambapo wameanza kufukua video zake na picha zake za zamani na kuja kujulikana kwamba hata yeye mwenyewe kumbe huko zamani alikuwa mweusi, sema sasa hivi amejichubua na amepata rangi. Kwa hivyo basi mambo ya kuchambwa huyu dada amechambwa sio kawaida, lakini chanzo cha haya yote ni yeye mwenyewe. Alikuwa akirekodi video akiwa anazungumza maneno mawili matatu ambayo yalikuwa kama vile ni ya kebei kwenda kwa wadada wengine ambao ni weusi, maneno fulani hivi ya nyodo. So nataka kwanza usikilize hapa baadhi ya video ambazo bidada huyu alizirekodi na kuziposti katika mitandao yake ya kijamii akiwa anazungumza maneno hayo ambayo kiukweli kwa namna moja au nyingine yamekuwa yakiwakera au kuwakwaza wadada wenzie.
Maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous and brave.
Lakini mwana bora niamke. Hivi nyinyi wanawake weusi nani atawaoa? Mtaolewa na nani nyinyi wanawake weusi? Nawauliza, si wa 4K, nawauliza tu kiwema, mtaolewa na nani? Na hivi inakuwaje jamani, hadi mtoto anakuwa mweusi inakuwaje? Nimerudi kwenu wadada weusi tena. Hivi nyinyi mna shida gani? Unakuta mdada mweusi, yani ni mweusi wa kawaida. Maana kuna yani sijui nielezeaje, nyinyi wenyewe weusi mnajijua. Mweusi kabisa wa kawaida. Anapata bahati anatongozwa na mkaka mweupe. Anajilingisha, anakuja anaomba hela. Sasa wewe mkaka wa watu amekuonea huruma na hiyo rangi yako. Amekubali hivyo hivyo, amekutongoza. Unamuomba hela. Akigaili. Je, akigaili? Unakuta mdada anakaa anajisifia, mimi weusi wangu mzuri wa kambale wa kung'aa, weusi wangu mimi wa kuteleza. Kuna weusi wa kuteleza au jamani, huo weusi wa kung'aa ndo unakuwaje? Au ndo huo kama umejipaka matope?
Thank you, Pablo, for charging me.
Acheni upuuzi bwana, hamna weusi wa kung'aa, hamna weusi wa kuteleza. Huo ni uchafu. Anzeni kuoga, nunueni sabuni za maana za kuogea, jisugueni uone kama hiyo rangi haijatoka. Wewe ni unakaa kabisa unajisifia eti mimi nina weusi. Hakuna weusi mzuri guys, hamna weusi mzuri. Na washikilia pale pale. Umeona wanaume, labda unaweza ukawa na mwanaume wako akawa anakusupport kwamba sema rangi yako mzuri, sio rangi yako mzuri hawezi kukutunza, matunzo hayawezi. Kwa hiyo anaona bora ubaki hivyo hivyo mchafu. Lakini mwanaume angekuwa anakupenda na anaweza kutunza, hawezi kukuruhusu ukae na hiyo rangi. Ndio maana hata nikauliza hivi, yani kwanza mtaolewaje? Nani anaweza kukubali yani kuoa mtu ambaye mwenyewe tu ajijali ajitunze? Hadi unakuwa mweusi fi. Yaani inakuwaje yani? Unaruhusuje hiyo hali kukuta unakuwa mweusi? Ambaye hata mng'ao huu na wakung'aa tunasema mimi mweusi wa kuteleza. Ndio weusi wa kuteleza kama umeng'ang'aniwa na vidude. Wewe una weusi gani wa kuteleza yani upo kama umeng'ang'aniwa sijui na vitu gani? Jamani, wanawake tuogeni, tujisafishe, tuwe na rangi ambazo zinavutia. Lakini wewe unakuwa hapana, mnaniuzi. Yaani mnavyozidi, yani mtu nikimkuta ni mweusi kabisa afu amekaa ameshikilia bango, anajitetea, ananiuzi. Unajitetea nini? Ila sio mbaya. Kuna ile kujitetea, yani kujitetea inaruhusiwa. Kwa kuwa mnajitetea afu baadaye mnakuja mnarudi mnaanza kujiuliza, ila kweli mimi weusi huu. Sio kwamba mjilaumu, najua kama mkikaa peke yenu mnajilaumu, ila hivi mbele za watu lazima tu. Leo ndo nimeamini ile kauli inayosema kwamba ukweli huwaga unauma. Yaani nilikuwa najuaga uongo kwamba ukweli hauumi, ila ukisingiziwa unaumia. Ila leo ndo nimejua jamani, wadada wanaongea hawa. Kwani nyinyi sio weusi? Kwani sio wachafu? Sio wabaya? Sasa kwa nini mna panic? Kwa sababu wote mlio panic sijamuona huyo mweusi ambaye ni mzuri. Na kama mngekuwa nyinyi ni weusi ni wazuri, kwa nini mlivyokuja mna panic mnatumia filter za watu weupe? Why? Msitumie hizo za black. Kwa nini mjatumia filter za watu black, mmetumia za watu weupe, mnaonekana mnang'aa, mna panic afu mtu anakuangalia na kuona na wewe umetumia filter za mtu mweupe. Mnaupenda weupe.
Ila kuupata ndo process. Kuupata ni ngumu, kupata weupe. Ongeeni na watu vizuri. Unataka weupe kuoga mvivu, unaoga kutwa mara moja afu unasema ho ho ho, unaongea nini wewe? Hakuna mtu ambaye hapendi weupe. Najua na nyinyi mnapenda weupe tu, ila kuna namna mnashindwa kuupata weupe. Nyie, yani najua inauma, ila natakiwa tu mvumilie hivyo hivyo, mtafanyaje? Ndio ushazaliwa mweusi na ishakuwa labda kuutoa ndio imeshindikana. Maana unajua kuna weusi wengine mgumu, unang'ang'ania. Oh, mimi Black Beauty mzuri. Mbona sijamuona Black Beauty katika nyie? Ungekuwa Black Beauty mzuri unajiamini wewe, ungetumia filter za watu weusi, maana filter haimfanyi mtu kuongezeka kuwa mweupe sana, inakufanya kuglow vizuri. Kwa nini unatumia za watu weupe? Kwa nini usitumie za weusi ili uglow na rangi yako nyeusi? Mwanamke unakuwaje mweusi? Kama unataka kuwa chungu si ungesema? Ulitaka kuwa mchawi, si ungesema tu unataka kuwa mchawi, kuliko wewe mwanamke afu uwe mweusi, una mvuto. Mwanaume gani atakubali kuwa na mwanamke mweusi akawa proud naye sehemu?
Thank you, Pablo, for charging me.
Jamani, mnaniuzi, mnaniuzi. Eti nilikuwa nataka sasa hivi niwapumzishe, lakini naomba tu niwaambie hii ni kitu cha mwisho tunawaambia. Alafu baada ya hapo nawapumzisha. Hivi mbona mimi naonaga hospitali watoto wengi wanaozaliwa wanakuwaga weupe? Kwa hiyo weusi wote wanazaliwaga wapi? Nyumbani? Maana najuaga watoto wengi wanazaliwa hospitali wanakuwa weupe. Alafu sasa ikitokea bahati mbaya kwenye wodi ya mama akazaliwa mtoto mweusi, mama anakuwa anamfunika funika mtoto wake awe hata huru kumuonyesha. Na hii ndo rangi ya asili mmesema. Kwa nini sasa mama anakuwa anamficha mtoto wake akimzaa mweusi? Alafu watoto wakizaliwa weupe watu wanakuwa wana confidence ya kuonyesha watoto zao.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Huyu bidada yeye amekuja akiwasema wadada weusi. Sasa baada ya kuwasema wadada weusi bwana, ni kwamba watu hawajamuacha salama. Kuna wadada hapa wanajua kuchamba kweli kweli, wamemchamba huyu binti kutokana na hizo nyodo ambazo amezizungumza au maneno hayo ya kashfa, dharau, kejeli kwa wanawake wenzie ambao wana rangi nyeusi. Bwana yamemkuta mazito kweli kweli. So on the next video, katika video inayofuata itakuwa ni part 2 ya hii hapa, baada ya kusikiliza hizo nyodo za huyu binti anaitwa Vanilla huko mtandaoni Instagram, kuwasema wadada weusi. Sasa katika video inayofuata nitakuelezea jinsi ambavyo baadhi ya wadada weusi walivyocharuka kuja kumsema na kumkosoa huyu mrembo anaitwa Vanilla baada ya kuwasema wao. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata updates.